Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kumhusu Haji Manara El Bugatti. Bila shaka watu wengi tumekuwa tukistaajabu jinsi ambavyo muonekano wake ulivyo, the way anavyodress, anavyovaa na nini, ni kama kijana wakati umri wake umeshakwenda. Sasa leo ametoa siri ya mafanikio yake ya kuweza kujitunza. Tunafahamu kwamba kujitunza jamani ni shida sana. Sasa haya ni maneno yake, anasema hivi na nukuu kama alivyoandika. Anasema Profesa Mohamed Janabi miaka kama 5 nyuma aliniuliza, Haji una kilo ngapi? Baada ya kuniona mahali fulani katika sherehe nikamwambia nina 83 kilogram. Akapigwa na butwaa na kuniambia umri wako na uzito wako haviendi sawa, anza kudhibiti hiyo hali mapema. From there nikaanza kubadili lifestyle yangu, kula kwa kiasi, kufanya mazoezi, kupumzika vya kutosha na kukubali kupunguza uzito. Alhamdulillah, kwa miaka 5 nimeondoa kilo zaidi ya 12 zilizokuwa zinanyima hadi raha ya kupendeza. Nilikuwa siwezi hadi kuinama kufunga kamba ya viatu. Imagine picha niliyopiga miezi 2 nyuma na niliyopiga Mombasa juzi, zote zinaruhusu kuvaa chochote kile. Sasa jamani, kumekuwa na comments nyingi sana huko mitandaoni kuhusiana na the way ambavyo Haji Manara anaweza kumaintain muonekano wake na umri wake. Jamani, huyu anaitwa Neymar anasema huku huyu kaka Haji ni anajua kupendeza sana, alafu akaweka emojis za fire pale kana kwamba ame appreciate the way ambavyo Bugatti anapendeza. Lakini wengine huku wanaweka alama za fire kuonesha kumpongeza. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Umi Shaban anasema Haji ni oe na kuomba, Haji ni oe na kuomba. Bila shaka amekusikia Haji Manara huku kuna mtu ataka umuoe huyu bibie huyu. Tunafahamu kwamba watoto wa 2000 na vijana wadogo wa mabinti wadogo wamekuwa kitamani kuingia katika ndoa ya Bugatti, kwa sababu Bugatti sio mtu wa kuchezea bwana. Bugatti akisema akipata mwanamke basi atakamuoe na nini. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Cute Lee anasema mwamba kabisa huyu. Lakini huyu mwingine anasema Big Mendez anasema Bisho ni mmoja tu, El Bugatti. Bila shaka anamsifia kwamba Manara ni Bisho na nini na way ambavyo ameweza kudress nguo zake namna hiyo. Lakini huyu anaitwa Kilimo Halisi anasema upo sahihi Haji Manara, japo wengi wetu wanaelewa afya ni kitambi, unene kama kitoto cha tembo. Tena wengine wakipungua wanatamani wanywe chai kwa Blue Band peke yake. Jamani, haya ni maneno ya Kilimo Halisi akisema kwamba yuko sahihi Haji Manara. Wengi wamekuwa wakitamani unene na pengine kusifia kitambi, lakini kitambi sio kizuri. Mwenyewe akakizungumza hapo Haji Manara, alishindwa hata kufunga kiatu. Lakini huyu anasema, anaitwa Roca Base anasema classic and elegant brother. Lakini huyu mwingine anaitwa Johar anasema kipenzi cha Watanzania. Lakini Johani Fausti anasema Bugatti nina wazo, kwa nini usigombee ubunge? Mashallah. Bila shaka Bugatti atakuwa ameona hii comment na amesikia wito kwamba sisi bwana tunataka ugombee ubunge, pengine kutokana na huo muonekano wako unalipa kabisa. Lakini huyu mwingine anaitwa Ambeho TZ anasema kama wewe ni mwananchi na kuomba unifollow na nini vitu kama hivyo. Hao ni wanayanga hawa. Lakini huyu anaitwa Cholo Go Up anasema itoshe kusema tajiri Bugatti wewe ni henga, nikimaanisha hata uvae gunia unapendeza. Tunakubaliana na hili jamani kwamba Bugatti akivaa chochote anapendeza. Jamani, hayo ni maneno kadhaa na maoni kadhaa ya watu kuhusiana na namna gani ambavyo Bugatti ana dress up. Lakini pia vile vile tunafahamu the way ambavyo muonekano wake unavutia watu wengi. Tulifahamu kwamba kuna bibie mmoja kutoka Pemba pia alishawahi kupropose kutaka kuolewa na Manara na nini. Watu wakasema jamani, Manara mara hii uvuke Pemba, uvuke maji uende Pemba kwa mchukua mtoto na nini. Tukaona mtoto Alham alikuja kwa kasi kweli kweli. Watu wakaja akasema jamani, itakuwaje, imekuwaje Manara akapata mwanamke mwingine na nini. Sasa hivi imefreeze, lakini kiza ndani kabisa zinasema kwamba yule bibi alikuwa hataki tena kuendelea kusema mitandaoni, basi ndio maana hata Manara mwenyewe kaamua kutuliza, lakini bado wapo katika mahusiano ya kimapenzi kindani ndani, hizo za ndani kabisa hizo. Lakini pia vile vile jamani, Tukizungumzia muonekano wa Haji Manara na the way ambavyo umri wake ulivyo, unafundisha vingi zaidi vijana kwamba tunatakiwa tujitunze ili kuhakikisha kwamba tunavyozidi kukua tuendelee kujitunza afya zetu, tusifanye ngono zembe, lakini pia vile vile jamani, tuendelee kuhakikisha kwamba tunajipenda, namna gani tunavaa, namna gani tunakuwa safi. Hiyo inaweza kutupa kitu kizuri sana kwenye kutunza afya zetu na mionekano yetu. Mimi naitwa Mswahili na nilikuwa nikizungumza kuhusiana na hayo tu jamani, yana muhimu wake kuhusiana na Haji Manara. Bila shaka.